Moja ameamua mimi nina silaha yangu niweze kufanya hivyo. Amefanya hivyo often kwenye mechi mbalimbali, amefanya maamuzi. Once akiwa Yanga Afrika ulikuwa unamuona ni miongoni mwa silaha ambayo alikuwa anaitumia sana kuweza kupiga naweza ile blockbuster kwa distance kubwa.
Mm.
Kwangu mimi Feisal amejipambanua kwenye hilo jambo, lakini ukija kwenye collective open play, mpango wa timu ulikuwa kama vile tayari umeshakwama.
Mm.
Feisal akaja akaamua akitokea mbali kwa uwezo ambao uko nao, focus yake, shoot focus, akaweza kufanikiwa kupata hilo goli.
Said Kofi, hili goli la Feisal tusilipite tu hivi kimya kimya, yani ili tuliongezee nyama kabisa.
Hata goalkeeper
Ni goli amazing, ingefunga Cristiano Ronaldo ungesikia zogo.
Hapana.
Eh.
Unajua kitu ambacho kinakuwepo.
Eh.
Feisal ni mchezaji ambaye amefanya hivyo mara nyingi, sio mara moja, sio mara mbili. Feisal akiwa Yanga amemfunga goalkeeper Ben Kakolanya Mwanza pale, goli kama lile ameshafunga sio mara moja, sio mara mbili.
Mm.
Kwenye kiwango cha timu ya taifa ni mara nyingi amekuwa akifanya hivyo. Ni mchezaji ambaye tunasema kwenye technique, kwa sababu ile kuna technique, ni mchezaji mwenyewe kwenye individual skills, yani ubora wa mchezaji mwenyewe kuweza kufanya maamuzi kwenye nyakati zile, kwa sababu kwa engo ambayo Feisal alikuwepo, mbele yake kulikuwa kuna mabeki mpaka watatu mpaka wanne. Akaamini kwa kupiga pasi ambazo tumezipiga mara nyingi ni ngumu kuweza kuifungua timu beki ya timu ya Guinea.
Gine.
Yeye ndo akaamua kuriski. Ni mchezaji ambaye mara nyingi akiriski huwa anafanikiwa. Maana yake anakuonyesha kwenye viwanja vya mazoezi akiweko Azam ni vitu.